Mbona karibu mpenzi mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti njina siku zote. Niite Martin Moe. Basi ulimwengu kote unajumuika kuweza kuadhimisha siku ya walimu duniani, huku basi tukichukua nafasi hii kuwapongeza na kuwasherehekea walimu ambao wameweza kujitolea mwanga kuhakikisha wanafunzi wa kila aina wamepata ujuzi, wameelimishwa, wamepata kuelimishwa katika mazingira yote ambayo wako. Aidha basi walimu wengi wameweza kupata kujitolea na kupitia hali ngumu ndiposa kuhakikisha wanafunzi wanahitimu. Licha ya mishahara duni ambayo walimu hao wameweza kupitia, wameweza kujitolea kuhakikisha fika kuwa wanafunzi wanapata kilichowaleta shuleni. Aidha pia walimu hawa wameweza kupokea na kuweza kulimbikiziwa lawama siku kadhaa kwa siku nyingi kwa jambo ambalo kwalo hawajaweza kulitenda. Na basi siku ya leo ni kuwasihi wote kuchukua nafasi dakika hususan moja mbili kumshukuru mwalimu ambaye aliweza kukutoa ukiwa hujui be wala te na kuhakikisha unaweza kung'amua mbivu na mbichi, huku unajua kusoma, huku unajua kuwa mwalimu ni nini, huku unajua kuitwa daktari ni nini, huku unajua kuwa rubani ni nini, huku unajua kuwasiliana lugha ambayo ulikuwa unajua, haukuwa unajua lugha yoyote, bali mwalimu akajitolea mwanga akahakikisha umejua lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza, akakufunza ukaweza kuhitimu, ukafanya digrii ama shahada, ukafanya stashahada, wengine wameweza kuitwa maprofesa. Yoyote haingeweza kutimia la kama haungekuwa uwepo wa mwalimu. Mwalimu amepitia mengi, mwalimu kajitolea na kuhakikisha mwanafunzi ameweza kuhitimu. Mwalimu kakosa kula ndiposa kufika darasani kumweza kumfunza mwanafunzi. Aidha wanafunzi ambao niliweza kuzungumza nao katika YouTube channel yake Martin Moe waliweza kuchukua nafasi hiyo kuwatakia siku hii, kuwatakia walimu siku njema na kuweza kuwapongeza, huku wananchi ambao tuliweza kuzungumza nao pia wakiweza kutambua mchango wa walimu katika jamii zetu. Basi mwalimu anapaswa kuwa mzazi. Basi mwalimu ndiye mzazi wa pili. Basi mwalimu atafanya nafasi, atachukua nafasi ya mwalimu, achukue nafasi ya mzazi, na pia ataweza kuelekeza mwanafunzi pale shuleni. Pasipo na mwalimu basi jamii zetu hazingekuwa jinsi ambavyo ziko, na basi wengine wengi wakiandithia jinsi ambavyo walimu waliweza kubadili maisha yao. Mie hususani nikiwa Martin Moe, pasipokuwa na uwepo wa walimu, basi mahala ambapo nimefika na mahali ambapo naenda basi singekuwa nimefika. Ndiposa ningewasihi kuchukua nafasi moja mbili kuweza kutakia mwalimu ambaye aliweza kufunza mahala popote ama walimu wote nafasi ama kuwatakia kila la heri.